Iran inasema kwamba hukumu ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika mahakama ya ICC ni jambo lisilowezekana. Mwezi uliopita, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC yenye makao yake mjini The Hague ilitoa haki za kukamatwa kwa Netanyahu na aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant, ikitaja sababu zinazoaminika kwamba walikuwa wametenda uhalifu wa kivita na vitendo vingine vya kinyama wakati wa operesheni ya Israel dhidi ya Hamas huko Gaza. Israel hata hivyo imetupilia mbali mamlaka ya mahakama hiyo na kukana kutenda uhalifu wa kivita. Katika mahojiano yaliyochapishwa na tovuti ya habari ya serikali ya ISNA, naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Kazem Gharibabadi alisema kwamba mahakama ya ICC haitoweza kutoa hukumu kwa Benjamin Netanyahu. Anaeleza zaidi kwamba mahakama kama hiyo pengine haitatoa hukumu za kifo kwa sababu ina uhusiano na Umoja wa Mataifa, alisema, akiongeza kuwa kunaweza kuwa na mfumo mbadala wa kupata adhabu ya kifo kwa maafisa wa Israel. Kutoa hukumu ya kifo kwa Netanyahu sio jambo lisilowezekana, lakini kimsingi mahakama hiyo haitoweza kutoa hukumu hiyo, alisema. Nchi nyingi zimekomesha hukumu ya kifo, lakini kuna zaidi ya nchi 55 ambazo bado zina aina hii ya adhabu katika sheria zao, mwanadiplomasia huyo alibainisha. Kwa hiyo nchi mbili au zenye nia moja zinazounga mkono watu wa Palestina na kupinga uhalifu wa Israel zinaweza kuja pamoja na kuunda mahakama ya pamoja na kutoa hukumu ya kifo kwa maafisa hao. Tunapaswa kujaribu kuona kama inawezekana, Gharibabadi alisema. Mwezi uliopita kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei alidai kuwa Netanyahu na Gallant wanastahili kuhukumiwa kifo. Uhusiano kati ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na dola ya Kiyahudi ya Israel ulifikia katika hali ya hatari mwaka huu na ilisababisha makombora yaliyorushwa kati ya nchi zote mbili. Israel imeshutumu Teheran kwa kupanga mashambulizi ya Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 ambayo alianzisha vita vya sasa huko Gaza. Iran nayo ilidai kuwa wanamgambo wa Kipalestina walikuwa wanafanya kazi kwa uhuru na kuwapa kuunga mkono wapiganaji hao wa Kipalestina. Takribani Wapalestina 45,000 na zaidi wameuawa huko Gaza tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi ya Israel katika eneo lenye makazi ya watu wengi, lakini pia maeneo zaidi ya Kipalestina yametekwa na Israel kulingana na mamlaka ya eneo hilo inayoongozwa na Hamas. Umoja wa Mataifa umeonya mara kwa mara kuhusu maafa ya kibinadamu na kuitaka Israel isizuie utoaji wa misaada ya kibinadamu kwa raia wasiokuwa na hatia. Iran inasema kwamba nchi zinazounga mkono Palestina wakati huu zinaweza zikashikamana zaidi na kutoa hukumu ya kifo kwa Bwana Netanyahu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kutufuatilia uweze kufahamu yanayojiri katika ulimwengu.